Assalamu alaikum. Leo tutaangalia jinsi ya kufanya lemon rolls. Hapo nimeanza na maziwa ya umoto wa vuguvugu kikombe kimoja, hamira vijiko 2 na robo vya chai, sukari robo kikombe, yai moja zima na kiini cha yai pekee. Hiyo ni kufanya rolls ziwe rich, moist and fluffy. Tachanganya vizuri, halafu nimeweka lemon zest kijiko kimoja cha chai. Taendelea kuchanganya. Halafu nimeanza kuweka unga wa ngano kikombe kimoja. Tachanganya vizuri. Baada ya hapo tutaongeza kikombe cha pili. Taendelea kuchanganya. Alafu tutaweka na kikombe cha tatu. Tutachanganya vizuri. Kisha kuchanganya hapo, tutaweka siagi robo kikombe ambayo ilikuwa ni nyepesi laini yani, lakini sio ya kuyayuka. Utachanganya kama utapenda kuchanganya na mwiko au utapenda kuchanganya kwa mkono, na pia unaweza kutumia mashine kama utapenda. Hii ni kwa wale waliokuwa hawana mashine nyumbani. Kwa hivyo utaendelea kuchanganya, na kama utahamisha au utaendelea kwenye bakuli. Mimi nimehamisha kwenye flat surface na taanza kukanda unga kwa urahisi, nilipokuwa nimetumia mkono mmoja tu. Tutakanda unga wetu kiasi dakika 7 total. Hapo nimeongeza unga, okay, na nusu kikombe hapo. Kwa hivyo unaweza ukatumia vikombe vitatu na robo mpaka vikombe vitatu na nusu. Ikibidi utaongeza unga kama nilivyoongeza mimi hivyo. Muhimu ni unga wako uwe mlaini, yani soft kabisa, na uwe unanatanata, ndio utajua kama unga uko tayari. Kwa hivyo unga wetu uko tayari sasa hivi, na ukiubinya hivi, yani ukiweka alama inapanda juu pale pale, kwa hivyo unajua unga wako uko tayari. Alafu nimechukua bakuli na kupaka mafuta kidogo ili unga ukiumuka uumuke kwa urahisi bila kuganda pembeni. Kwa hivyo utaufunika, utaweka kiasi dakika 45 mpaka saa, inategemea na umoto wa jiko lako. Hapo tutaanza kutengeneza filling. Nimetumia siagi nyepesi robo kikombe, sukari nyeupe robo kikombe na sukari ya brown robo kikombe na lemon zest kiasi vijiko 5 vya chai. Unaweza kupunguza au kuzidisha, lakini inapendeza upate ile ladha na harufu. Utachanganya vizuri. Na by the way, unaweza kutumia sukari nyeupe pekee, lakini tunachanganyisha na brown kwa sababu sukari ya brown inaleta moisture, sio kama sukari nyeupe, lakini unaweza kutumia nyeupe, sio vibaya. Sasa hivi tuko tayari na unga wetu uko tayari, ulikaa kiasi dakika 45. Nimemwagia unga hapo sehemu ya kusukumia kidogo sana, usiweke mwingi kwa sababu hatutaki ziwe kavu. Okay. Alafu na unga juu kidogo, lakini kabla hapo utapunch kidogo ili kutoa ile hewa. Na unga huu unausukuma kiasi, yani usiwe mnene sana wala mwembamba sana, kwa sababu kuwa mwembamba utakuwa mkavu. Na nilisukuma, mtanisame, nilikata hapo kwa sababu mkono wangu ulikuwa umeziba wakati wa kusukuma, lakini unaweza kufanya inchi 14 kwa 18. Kama nilivyosema, uwe kiasi, sio mwembamba sana wala sio mnene sana. Baada ya hapo tutaanza kupaka ule mchanganyiko wa siagi na sukari. Hii ni kama cinnamon rolls, lakini ile unakuwa unatia cinnamon, hii unaweka lemon zest. Baada ya hapo tuta roll kwa utaratibu sana, kwa sababu unga mwepesi, kwa hivyo unaweza kuwa out of shape kidogo. Ni kidogo tabu kumanage, lakini tumejaribu. Baada ya hapo ukimaliza, utakata mapande yako mawili kwa kupata vipande 12. Na pia tumia kisu kikali, sio kama mimi. Alafu hapo nimeweka mafuta kwenye bati, sio siagi, kwa sababu siagi itafanya kuungua chini. Kama unapenda ya kuungua ungua sio vibaya. Alafu utakata. Kama una uzi jikoni unaweza kutumia uzi, mimi sikuwa nao. Unapata size nzuri kabisa, yani zinaonekana neat. Kwa Kwa hivyo hapo nimefanya rolls 12 kwenye hilo bati la inchi 9 kwa 13. Na rolls hizi za lemon rolls huwa zinaliwa sana siku za summer na siku za winter, cinnamon rolls, lakini cinnamon rolls pia zinaliwa siku za kawaida. Kwa hivyo utafunika, utaacha iumuke kwa muda dakika 40 mpaka 45. Baada ya dakika 45 rolls zetu ziko tayari. Nitapaka ule ute wa yai, nimeutia maji kidogo. Hii ni kuipa rolls zetu zipate rangi nzuri na pia kuziba ile sukari, na hakikisha moto wako uko tayari wa 375 Fahrenheit, yani 190 Celsius kwa muda wa dakika 20 mpaka 25. Zangu nimezioka kwa muda wa dakika 25 kama mnavyoziona hivyo, nzuri, nice and golden. Wakati zimoto nimeweka blueberry sauce. Watoto walikuwa wanataka kujaribu, wameona kwenye Pinterest, kwa hivyo nimeweka hizo tatu tu. Alafu wakati nangoja zipoe, nimeanza kutengeneza cream cheese topping au glaze. Nimetumia robo kikombe cream cheese na robo kikombe siagi. Alafu utaipiga, utahakikisha zote sio baridi, yani ziko room temperature na ni laini. Tasaga vizuri, alafu nimeweka sukari hapo kiasi kikombe kimoja powdered sugar, sorry, nusu kikombe powdered sugar. Tachanganya vizuri. Wanapenda kuchanganya kwa spatula kwanza kabla sijaweka mashine ku avoid vile sukari isiruke kila sehemu. Okay, tachanganya vizuri kiasi tu hivi na bila kusahau chumvi. Ya utaweka kiasi robo kijiko, na nilisahau kuweka chumvi kwenye unga wa rolls, kwa hivyo utaweka kiasi nusu kijiko. Na kwa vanila napenda kutumia ya unga, pia natumia Vanilla Central kutoka Dar es Salaam. Hii iko very very strong, kwa hivyo utatia kidogo sana sana, na nimetumia maziwa kiasi vijiko 2 vya kulia. Na kwa nini natumia vanila ya unga wakati huu? Kwa sababu nataka glaze yangu iwe rangi moja, yani isiwe rangi kama brown brown hivi, lakini sio vibaya, unaweza kutumia ya maji pia. Kwa hivyo kisha kupiga vizuri, iko nice and creamy. Sasa hivi tuko tayari kuweka kwenye rolls zetu ambazo zimeshapoa. Tapaka vizuri. Samanini, light ilikuwa kidogo, najua mvua, kwa hivyo inaonekana kiza, lakini ilikuwa jioni hapo. Tutapaka vizuri kwenye rolls zetu, na kama hutopenda cream cheese unaweza kufanya normal glaze ambayo utatumia nini, sukari ya unga pekee na maziwa au maji kidogo, basi inatosha. Kwa hivyo hapo sasa hivi tutapaka hapo juu, na kwa kweli nilikuwa sijui nafanya nini, mimi nimepewa instructions tu nifanye blueberry na cream cheese rolls. I hope watapenda. Na nimeweka lemon zest hapo juu kupata muonekaniko mzuri na pia ladha zaidi na harufu. Na lemon rolls zetu kama mnavyoziona ziko laini, na kama pia utapenda kujifunza jinsi ya kupika cinnamon rolls utapata pale YouTube Aroma of Zanzibar na mapishi mengi mengi zaidi. Asanteni sana kwa kuwa nami, na mnaona rolls zetu zilivyokuwa laini, very fluffy. Karibuni tena, na nawatakia siku njema, nawatakia weekend njema. Bye bye.